Fanyika kuwa wazee, na sasa mjongee mahali ambapo wazee wenyewe wanakaa, mkae pamoja na wazee wenzenu. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Hatua ya mwisho ya madhehebu haya ya upadirisho ni mapadri wapya kutakiwa amani, ambayo ni kielelezo cha pongezi kwa kuwabusu mikono iliyopakwa mafuta, lakini pia kuwakaribisha katika urika wa kipadre. Kimsingi tendo hilo ndio linakamilisha kabisa madhehebu yote, na anaanza Mhashamu Baba Askofu, atafuata askofu mstaafu, na ndipo naibu wa askofu na wengine mapadre wote. Tendo hili linahusu mapadre tu, na tujifunze wengine wote jinsi ya kuwapongeza mapadre, tunabusu tu mikono yao. Tumshangilie Baba Askofu kwa tendo hilo kubwa katika viganja vya mikono. Wanakwaya, mjiandae tu kwa ajili ya wimbo. Baada ya kupakwa mapadre wapya wawili, mtaendelea na wimbo.
Hiyo tunaposubiri kidogo maandalizi, tujikumbushe kwamba mapadre wapya hupakwa Krisma takatifu katika viganja vya mikono kwa ajili ya kulindwa na Mungu mwenyewe katika kazi au utume wa kipadre, ili wawatakatifuze watu na kumtolea Mungu sadaka takatifu. Yesu Kristo mwenyewe, kuhani mkuu na wa milele, huendelea siku zote kumtolea Mungu Baba sadaka takatifu kwa kuitumia mikono hiyo ya padre. Kimsingi, mafuta matakatifu ya Krisma ndiyo yanamstahilisha padre kusimama badala ya Yesu ili kulitumikia taifa la Mungu. Kwa hiyo kupakwa mafuta kwao ndio kilele chenyewe cha upadrisho. Na hivyo kila padre, hasa walioko hapa wote, tunayo kila haki na sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuona kwamba tunastahili kusimama badala yake na kutumikia mambo matakatifu. Mafuta haya tukumbuke, padre mmoja mmoja, kwa tunasubiri kitambaa. Padre alipakwa mafuta haya mwanzoni utosini wakati wa ubatizo, lakini alipakwa kwenye paji la uso wakati wa kipaimara, na sasa anapakwa kwenye viganja vya mikono. Na ikiwa askofu atateuliwa kuwa askofu, basi kwa kuwa sehemu zote za kupakwa mafuta zimeisha, atamiminiwa mafuta kichwani ili atiririke mwili mzima, na ndio utimilifu wa ukuhani. Askofu ni padre kamili, ana utimilifu wa upadre, ndio maana anamiminiwa mafuta kichwani na anavaa kakofia hapo ka rangi ya pinki kwamba yeye ana utimilifu wa upadre.
Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Wanakwaya, karibu kwa wimbo unaofuata.
Bwana Yesu Kristo, ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Kupakwa kwao mafuta kutakamilishwa na wao kukabidhiwa dhabihu. Tendo la kupakwa mafuta ndio linakamilishwa sasa muda mfupi ujao, mapadre wapya wanapokabidhiwa mkate na divai. Mkate utawekwa kwenye patena na divai kwenye kalisi. Mkate na divai ndizo dhabihu ambazo Yesu Kristo anaendelea kumtolea Mungu Baba sadaka kila siku kwa kuitumia mikono ya padre iliyopakwa mafuta ya Krisma takatifu. Wakati wa tendo hilo tusikilize kwa makini maneno ya Baba Askofu anapowakabidhi, kwa sababu maneno hayo ndio yamefupisha wito na utume wote wa padre katika Kanisa Katoliki. Maisha yote ya padre yanajikita katika maneno hayo atakayoyatamka Baba Askofu katika kuwakabidhi dhabihu.